Oh yeah bana, sasa tuko hapa tena ndani ya Captain Nyota TV, niko na Swafly siku ya leo. And of course Swafly akiwa hapa lazima utafurahi, sio bana?
Au sio mwanangu, inakuwa kwaje huku pande hizi?
Ishakuwa mzee, unyama ni mwingi.
Kama tumetimba kinyama mwanangu.
Hainaga vanga always, sio bana?
Tunasababisha.
Sasa mwanangu bana, kuna Diamond alitangaza kwamba anataka kuachia album ya Bongo Flava, yani pure Bongo Flava, mziki ule ambao kikweli ukiusikia hivi utakumbuka zile enzi kipindi ambacho ulishaanza kumpenda. I think kamwambie kule nitampata wapi.
Kamwambie hivi hizo safari.
Enzi hizo bana, nakumbuka sio?
Ya Mbagala.
Mbagala mwanangu, sijui kama unakumbuka ngoma zingine kalikali ambazo alishaizifanya kipindi hicho.
Zilikuwa na flavor fulani tofauti sana, manake unapata kwamba ile ni pure bongo flavor, yani miziki ambayo ina ushairi. Ukisikiza sana unapata unamakinika, alafu unauelewa fulani hivi tofauti amazing. Sasa bana, kama nazungumzia kitu hicho nadhani ni mwelekeo.
Itakuwa fresh sio?
Yeah.
Unajua hapo juzi kati aliachia inaitwaje Zuena, akaachia Atapita.
Naam.
Watu wakasema kwamba yes, Diamond amerudi, kile kipindi cha Diamond ni Diamond. Kiukweli kuna kiasi kikubwa cha watu ambao walimsifia Diamond kwa kile kitu ambacho alikuwa amefanya mshikaji.
Ameturudisha back to the days. Naam.
Sijui kwa kweli ulikuwa umesemaje alivyotoa zile ngoma. Ulimchukuliaje mwamba?
Nilimuelewa kwa sababu kwamba unapata alikuwa amepoa style fulani hivi.
Amepoa nini sasa, alikuwa anatia mabanga mwanangu, vitu za humu.
Yani alikuwa unajua kidogo alikuwa anatupeleka duniani. Au unapata miziki ilikuwa inapiga ile miziki ya kwenda mjini, anapiga akirudi, anapiga akirudi. Sasa kuturudisha bongo flavor tukaanza kushangaa kwani game imebadilika ama jamaa ameisha kimziki. Tulikuwa tumuelewelewi hivi.
Sasa mshikaji amesema kwamba yeye anataka kuachia Bongo Flava, lakini before that pia akatangaza kusema kwamba anataka kuachia remix ya Holiday.
Naam.
Ngoma yake Holiday kama unavyojua kwamba ilisumbua mwishoni mwa mwaka 2024 na kishaisha pale ndo ngoma yake ambayo aliachia pale kali zaidi na imepata mapokezi makubwa.
Ikishaisha.
Sasa mshikaji sasa hivi ameamua kumshirikisha Rick Ross kwenye remix yake, lakini anauliza watu before, yani kati ya remix ya Holiday na Bongo Flava album wache gani kwanza? Sijui kivyako wewe kwanza, yani unamshauri vipi pale? Achie remix kwanza alafu ndo achie Bongo Flava ama vipi kwako wewe?
Mimi nitaongelea pande wa mashabiki kwa sababu pia mimi ni shabiki mkubwa sana wa muziki. Sasa kitu ambacho ningependa makinike sana zaidi, singemshauri kwamba afanye remix ya Holiday. Mimi nahisi kwamba ingekuwa fresh sana akiachia kitu kipya. Kama hiyo Bongo Flava, nasema album ya Bongo Flava.
Tayari ngoja mwanangu, unajua tayari ile remix tayari ishaisha, ishafanywa.
Akiturudisha
So ni maswala tu ya kuachia. Na sio ukisema kwamba achie Bongo Flava asiachie hii vipi? Yaani ama unamaanisha pengine aanze na Bongo Flava hiyo album.
Aanze na Bongo Flava kwa sababu ni mwaka mpya. Na mashabiki wanataka vitu vipya. Kwa sababu ile tushasikiza ile nyimbo, sasa atakileta remix haina kitu kipya sana. Kidogo tu pengine atabadilisha hivi na hivyo, lakini kwenye masikio yangu mimi binafsi nahisi kwamba akiachia kazi mpya itakuwa fresh sana kabisa na atatisha kinyama.
Au sio bana?
Yeah.
Achie hizo Bongo Flava zake.
Na sijui kwamba anaachia ngoma ngapi kwanza.
Sawa, hatujajua lakini tunajua hata bahatisha mzee anaua sana pale.
Haujui.
Haujui.
Simba la Mazimba Dangote.
Mzee baba, labda kwa tathmini yako unahisi kwamba ni sababu gani zimemfanya mpaka Diamond akaamua kwamba wacha nipatie watu wangu album ya Bongo Flava?
Naam.
Unahisi pengine ni kwa nini yani?
Nahisi kwamba ameenda duniani sana. Amefanya vitu vingi sana duniani, amekuwa na muonekano mpya kabisa kwenye industry, amefanya vikubwa sana. Sasa na feel kwamba anataka test fulani tofauti kwenye muziki wake. Akaona kwamba akileta ile
Ni test ambayo ilikuwa tayari, si kwamba ni tofauti.
ilikuwepo, lakini nahisi kwamba kuna vitu ataongeza. Kwa sababu soko la saa hii ni tofauti kabisa na generation. Kwa hiyo ukileta pure bongo flavor ile ambayo ilikuwa zamani, utakuwa ni kama unajirudia.
Watoto wangu 2000 hawataelewa kitu mondana.
Hawaelewi unasema nini?
Nasema
Waanza kuimba Mbagala huko, unasema unasemaje bwana? Tuambie nyumba zinataka pesa.
au sio bana?
Yeah.
Kwa hiyo unahisi mwamba ameupiga sana. Unahisi labda mapokezi ya album ya hiyo ya Bongo Flava watu wataipokea vipi labda kivyako wewe? Already hata kama unajua wale ambao sio watoto 2000, unasema wale ma millennials sio?
Mapisi. Mapisi kali.
Baba. Mimi nakwambia wale ambao walianza na Diamond kipindi kile cha Mbagala kule.
Naam.
Sawa, wanaojua muziki lakini pia sasa hivi wamesha embrace muziki mpya, the new change of music, vitu kama hivyo, kuna piano, kuna muziki kibao, afrobeats, vitu kama hivyo.
Naam.
Unahisi pia wao wataupokea kwa kiasi kikubwa sana?
Ndio, kwa sababu muziki yote ile genre yote ambayo inakuja kwenye muziki, kwenye tasnia ya muziki, huwaga inakuwa na mapokezi yake tofauti sana. Unapata kama piano ilivyokuja, wengi hawakuipokea vizuri, lakini watu wakaanza kuisikiza wakaona ina vibe hii, ina vibe.
Vibe.
So watu wakaanza kupita nayo, wasanii wakaanza kuja, lakini sisi Kenya kidogo tukapaisha.
Ah, wapi sana wapo sasa kina Cartoon wameenda nao Cartoon 47 mzee baba.
Hatukwenda nayo. Mwanangu sana yule, anafanya kazi nzuri, pongezi.
Kwanza nipatie comment. Anaweza ama achane nayo ama abadilishe?
Anaweza kwa sababu ana sound mpya.
So ni mpya
Ana sound, unaona yule jibase ana bass fulani ambaye akiweka kwa piano inaleta flavor tofauti.
nini? Bezi fulani hivi.
Kwa sababu ya imbimbi tu zile za kukata sauti, you know. Unapata kama sisi tunanyonga sauti sana. Yeye ana bass fulani, yani anawakaisha madada sana, ushaona?
Naita kubana pua hiyo. Hiyo ya kwenu sasa.
Anabana unaona?
Kubana pua yenu hiyo.
Sasa nahisi kwamba anaweza, ana uwezo, potential ipo, na akitaka aendeleze vizuri ni asongeze hatua kwa hatua. Asibakie tu nchini Kenya, afikirie kwenda nje kidogo.
Apige makolabo.
Kupeleka muziki nje.
Tayari sana Chino Kid amefanya. Lakini mbona mwanangu mle ndani sijasikia Chino Kid akiimba vizuri? Sikia Chino Chino tu.
Sijamuona Chino mimi.
Hata kwenye video sijaona.
Sijamuona, sijui pengine management ya kwake haikuzungumza vizuri ama kuachia mavumba.
Tuondoke. Turudi kwa Diamond mwanangu, tuko kwenye masuala ya Diamond.
Hiyo Simba.
Sasa bana Diamond, hiyo album bana ni gumzo kubwa sana kwa sababu ukiangalia pia kuna watu wengi ambao walikuwa wanapenda muziki, lakini pia sasa hivi kuna kizazi kipya ambacho hawaelewi ni kitu gani mshikaji alikuwa anaimba zamani.
Naam. Naam.
Sasa ndo hivyo, labda kwa ushauri wako unahisi itakuwa bora zaidi Diamond akimix mix, yani amix aachie Bongo Flavour mle ndani, lakini pia amix na muziki sasa hivi, pengine piano piano
Naam. Mimi nadhani kwa melody ya kimix itakuwa fresh. Lakini production akiachia Bongo Flavour pure, alafu aje mix kidogo itakuwa fresh.
pure.
Lakini akiachia Bongo Flavour kidogo yote production, uje katika vocal na nini nini rhythm, atapotea.
Sasa napotea vipi?
Haitakuwa Bongo Flavour hiyo ndugu yangu.
Mondi ni Mondi ujue.
Ni Mondi ndio Simba la Mazimba tunaelewa, lakini atapotea sana. Manake atakuwa ni kama fanbase yake kidogo ile ambayo ameipata hawamuelewi anaimba nini. Wataona kama jamaa ameisha.
Sawa, Diamond wa zamani na Diamond wa sasa hivi unahisi kuna tofauti gani? Na alafu ni Diamond gani mkali hapo?
Mkali, nasema mkali kwa uimbaji ama kwa muonekano?
Yaani mziki wake ule wa Bongo Flava wa zamani alafu na mziki wa sasa hivi ambao asha blend, ameenda na mambo ya kisasa, nazungumzia piano na hizi Afrobeat stuff, vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
Unahisi ni wapi ambapo yuko best zaidi pale?
Nadhani Diamond wa sasa hivi yuko best kushinda wa kitambo. Yeah.
Kwa hiyo Bongo Flava za Diamond na piano za Diamond, wewe unaishi na nini? Na piano za sasa?
Piano zinaenda duniani. Bongo Flava ni kali sana.
Zaenda, lakini je, ni kali? Mziki unaweza enda lakini sio mkali mzee.
Mziki ni kali, lakini sasa shida haikai kwa soko. Inapigwa siku mbili tatu imepotea. Za kitambo zile alikuwa anapiga zinakaa kama mwezi.
Wewe kwa ngwaru kwani ilienda wapi? Si hit na imeenda pia.
Kwa ngwaru haisikiki siku hizi ndugu yangu.
Sasa ndio hivyo.
Sasa unaona mziki wa kwenda.
Sasa
Huu mziki wa upepo huu unaenda tu. Ule mziki wa upepo unaenda tu, hautulii.
Lakini Simba la Masimba anapiga hatua. Already unajua kwamba tarehe 24 hadi tarehe 26 zinakwenda kufanyika tuzo za Trace Awards ambazo this time around mwaka 2025 zinafanyika visiwa vya Zanzibar kule karibu na kwao TZA Tanzania.
Naam. Aha. Au sio?
Mwaka jana zilifanyika kule Rwanda Kigali mwanangu, na mshikaji alikuwa yuko kule.
Au sio? Aha. Mhm.
Sasa hivi pia Diamond ukiangalia ameweza kuwa nominated kwenye tuzo hizo na tayari anashindania vitengo mbalimbali.
Ah. Mhm.
Kikubwa zaidi pia ni kuhusiana na yeye kushindana na kina Burna Boy, vitu kama hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unakuta kwamba pia anashindana na kina Rema na Shalin Poppy kwenye kitengo cha Song of the Year.
Mhm.
And of course ngoma yake imepata nafasi ya kuwa nominated ni ngoma ya Komasava.
Mhm. Mhm. Hiyo ambayo alifanya na Derulo.
Komasava amesalimia sasa alifanya peke yake alafu ndo akafanya remix Komasava, sio bana?
Mhm. Yeah.
Yani kwamba Derulo alikuja baadaye, si ndio?
Mm.
Komasava remix, lakini mwanzoni alifanya na wenzake pale.
Tuseme kiufupi alidandia.
Nani alidandia sasa?
Derulo alidandia nyimbo wenyewe.
Wajuaje kama Diamond ndo alienda kuomba huko?
Hata kama Diamond aliomba wangefanya kitu kipya.
Remix fresh. Hata kafanya kitu kipya.
Mwanangu remix ile inazingua, sisi tulikuwa tunataka kitu kipya. Aingie studio andae muziki mwingine kwa sababu tunaamini yule ni Simba. Na Simba akinguruma anaachia.
How you?
Sio? Lakini sasa mimi nasema kwamba kuhusiana na mimi kwamba angeachia kazi mpya ingempa tathmini nyingine tofauti sana kwenye muziki.
Kwa sababu kuna watu wengine hawasikizangi hizo remix, vitu kama hivyo.
Upata watu washasikiza muziki ule ambao umeachia, ukuje ufanye remix kama unajirudia tu ndugu yangu. So lazima uachie kazi mpya. Mashabiki wanataka vitu vipya, na maana unapata muziki wa saa hii tunafanya wiki mbili, Mziki umeisha, tumerudi studio na nyingine.
Lakini sometimes pia remix zinafanya poa, huwezi ukajua. Unachukulia kwa mfano kuna Sammy G hapa Kenya alifanya remix ya Nimependa Penda na Guardian Angel, na hiyo ndo ambayo ilipata nafasi kubwa ya kwenda zaidi mpaka kushinda ile original yake Guardian Angel, kwa sababu mimi kiukweli mwanangu mimi sikuwa najua kabisa ile ngoma ya Guardian Angel nimependa.
Yeah. Guardian Angel.
Baada ya Sammy G kuingia mle ndani ndo mimi nikapata kumjua, lakini pia nikaijua ile ngoma, unajua. Lakini pia ukija ukirudi nyuma kwa Nyashinski, ile ngoma yake alifanya remix nani huyu Kim Kim, kuna Hayawan Hayawan ikapiga views mzee kushinda ile original ya Nyashinski.
Hii reggae version. Aha.
So pia usiseme kwamba jamaa hastahiki kufanya remix. Remix pia kwa mfano, yani kwa aina yake sometimes inachangia pakubwa, inaleta niambie mzee baba.
Nikwambie kitu. Remix waga, unajua ukiimba nyimbo kama nyimbo original yako. Kwa mfano tuseme kwa Ngwaru. Unajua kwa nini Tetema ilienda sokoni sana? Msanii mwingine akija akaweka verse kwa nyimbo yako, analeta flavor nyingine tofauti ndani. Na inaongeza ile anaongeza flavor kwenye nyimbo.
Inaleta?
Inaleta utofauti fulani, yani kuna flavor fulani ambayo imeingia hapa.
Si ndio hivyo mzee?
Hivyo. Lakini sasa huenda ukampa msanii nyimbo afanye remix akakukausha. Akaja na flavor zile za flat, ikawa kitu kawaida tu.
Sasa si kabla itoke mtajua, mtasikiza pale studio na zombie vipi kali hapa tuondoke nayo ama vipi? Turudi nini? Unaona? Ama wewe unaonaje? Unaonaje hapo? Nani anaitwaje yule ambaye anafanya naye Holiday Remix, Rick Ross.
Yeah.
Walishafanya Waka Waka kipindi cha nyuma.
Original.
Waka Waka original kabisa pale. Labda unahisi kwenye hii itakuwa vipi na vipi?
Okay. Mimi naweza sema bana kadandia. Rick Ross kaona nyimbo imeenda mjini kadandia. Kwa sababu uona mtu kama Rick Ross, ukimwangalia kwenye soko la saa hii, yule ni legend yule. Kwa soko la saa hii hayupo. Kwa hiyo ni kama kumleta tena kwenye soko, kumrudisha.
Oh, so kwenye hii ni kwamba Diamond anamrudisha Rick Ross.
Rick Ross kwa sababu alipewa pia yeye mkono akasonga mahali pale. Ushaona?
Oh, kwa sure sio Diamond anatafuta soko la nje.
Diamond ashafika nje ndugu yangu. Ashafika, amevuka bana.
Bado.
Diamond ameperform Afro Nation. Niambie nani Kenya amepiga Afro Nation? Isipokuwa Sauti Sol peke yake.
Uko sure?
Yeah.
Be classic.
Hajafika. Mwanangu bado tunahitaji kujituma zaidi. Bado. Hata Obuize bado.
Obize. Kwa tathmini yako nahisi kwamba ni msanii gani ambaye anastahili kulinganishwa na Diamond? Kwa sababu niliona kwenye ile sakata la Willy Paul na Mondi, washikaji walisema kwamba Willy Paul bado sana kulinganishwa na Diamond.
Hapa kitu
Mnalinganisha Diamond na vitu vya dunia.
ambacho kinamfelisha ndugu yangu Pozze ni management.
Management.
Yeah. Kwa sababu unajua huwezi kuwa one man ndugu yangu.
Kivipi?
Unataka kufika kule juu unaenda one man huwezi.
Sana sana ule demu mwanangu ule mrembo alikuwa pale mbele kidogo akinje ngumi pale.
Nikuulize demu kwa masuala ya wanaume na soko la mziki, mwanamke anaelewa kweli?
Anaelewa, sijua muziki bana una washikadau wengi ambao ni wanawake.
Sasa yule demu yake ndugu yangu, yule demu yake si tunaona, tuna macho, tunaona.
Nani alikwambia ni demu wake wewe? Ulimuona ulimuona akifanya majambo zee.
Mimi nimemuona anataka kulia. Vipi umfanyaje Pozze vipi? Ya, lakini hapana. Tusiende hiyo njia. Nataka kumlinganisha Pozze. Pozze ako fresh, ako talented, ako sawa. Lakini kile kitu ambacho nataka kujiongeza, ongeza team ndugu yangu. Kama unataka kufika duniani ongeza team. Maana kuna vitu ambavyo wewe kama msanii hutakiwi kuvifanya. Unatakiwa uwe na mtu anakufanyia. Yeah.
Baadhi ya vitu ambavyo nahisi kwamba Willy Pozze anafanya anafeli nini?
Mimi naweza sema atafute team, atafute manager. Ndugu yangu ana manager. Unaona yeye ndio ulimuona Sallam SK? Nani alikuwa anavurutana hapo hivyo na Pozze? Sallam SK ndiye alikuwa ana solve issue. Pozze atakiwi kusolve issue kama anataka tufike juu. Anafaa manager wa Pozze ndio awe pale ana solve issue. Yeye akwe zake kwenye gari, angoje getaway ambiwe bana sasa hapa mpandi rudi nyumbani. Ama hapo unapanda stage, basi panda. Mondi alimwambia kwamba masaa yangu yameisha bana, mimi narudi kwenye hoteli, na akarudi. So nadhani wasanii wa Kenya nafaa tujifunze sana kutoka kwenye team. Wasanii wengi ukiangalia West Africa wanafanya vizuri sana ukipitia kwenye team. Wasanii kama SA South Africa wanafanya vizuri sana wakiwa kwenye team. Lakini sisi Kenya bana Hatujiongezi, tunahitaji kujiongeza kabisa.
Okay. Bana, sasa turudi pale tumalizie hapo kwenye Trace Awards ambazo nimekuambia kwamba tarehe 24 hadi tarehe 26 zinakwenda kufanyika visiwani Zanzibar kule, na tayari kwenye tuangalie kwenye kitengo cha Song of the Year, kwa sababu ukiangalia Diamond pia kwenye Afrika Mashariki ashaingia kwenye kitengo hiko kwenye previous awards za Trace Awards, vitu kama hivyo, lakini pia kwenye awards tofauti tofauti.
Naam. Aha. Yeah.
Sasa hivi ni kwamba Song of the Year mshikaji ameingia na Komasava ya kwake.
Yeah.
Nataka tuilinganishe na zile ngoma zingine ambazo tayari zishakuwa nominated kwenye kitengo hicho ambacho Diamond yupo bana. Pale tuko na Tyler IC U, vitu kama hivyo.
Naam.
Kuna ngoma yake inaitwa Mnike, sijui kama tutaita Mnike ama vitu kama hivyo, lakini pia tuko na Asake pamoja na Travis Scott, ngoma ni Active. Unajua ngoma yake inakwenda kushindania na hizi zote.
Aha.
Unajua hizi zote ni nyimbo zimeenda, zimefanya poa mzee, mawe, unajua mabomu.
Ngoma kubwa, nzito, mawe. Aha. Aha.
Tuko na Tamsir na anafanya akona hii ngoma yake ya Cop.
Aha.
Tuko na mshikaji mwenyewe Diamond yuko hapo sana kwa masava yake. Tuko na Titom akona ngoma yake pia yuko hii bana, hebu somea hapo.
Naam. Shawalaba. Shawalaba. Inapiga kitu kama na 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 talama, kitu kama hicho ilikuwa.
Unajua? Na. Unajua mwanangu, dude la kwenda mwanangu. Hata unaambia nataka urank hizi ngoma na hisi gani ambayo itakuwa namba 1 2 3, vitu kama hivyo.
Mawe.
Tuko na Tems bana, ngoma yake Love Me JJ, vitu kama hivyo. Na ni kali ngoma mzee, yani zote ni mabanga ya kwenda. Tuko na Burna Boy pale. Haya, hii hapa unyama.
Mpya.
Alafu tuko na Rema na yu Shalipop, sio bana?
Benin Boys, nyimbo track ambayo nzuri sana.
Benin Boys, ngoma hivyo. Niambie pale Diamond atawezana?
Kweli kusema kweli kwamba mwanangu hii competition kubwa sana.
Kwa masafa sawa.
Maanake ukiangalia level ya Komasava, uangalie level ya Shawalaba, uangalie mtu kama Burna Boy, Rema, wako category moja. Hapa bana, hizi nyimbo zote kwanza tukichambua zina numbers. Tukiangalia side ya fan base ziko sawa. Sasa hapa bana
Ukiangalia kupenya dunia nzima labda
Komasava imeenda.
imeenda. Uliona hizo salamu nyingi sana za wazungu.
Imeenda.
Uliona?
Komasava imeenda mjini sana. Kwa hiyo mimi nadhani tumpongeze ndugu yetu, huenda akashinda. Kazi ya Mungu tumwachie. Lakini huenda akashinda. Kwa sababu unaona ukimwangalia Diamond anajituma sana ukikompare na hawa wasanii ambao wamewekwa category moja nao. Mtu kama Bana mimi naweza sema ana favor tu ya ana upepo fulani, Bana ana upepo fulani ambao akiachia dude lina upepo wake tu, unaona?
Favor gani mzee baba?
Mondi akiachia dude ni hit. Kuanzia mwaka 2009 hit after hit. Kwa hiyo yule jamaa anajituma. Anaelewa muziki, anaelewa ni nini ambacho mashabiki wanakihitaji. Kwa hiyo mimi ningesema kwamba Mondi hapo anachukua. Roho safi. Wamwachie mwana aende naye.
Do you think Diamond itafikia time pengine apunguze spidi alafu akuwe ni mtu ambaye anachia banga lakini anachukuliwa tu poa kabisa? Unadhani itafikia time tumuone akiwa kwenye hali hiyo the same way ambavyo kuna wasanii wa Mr Nice kitambo alihit sana, lakini sasa hivi Mr Nice na mimi hata yani fully
Acknowledgement iko chini. Nadhani Mondi kurudi chini ngumu.
ngumu.
Ngumu. Kwa sababu ile level ambayo amefika, ni mtu ambaye ulimsikiza Jay Melody wakati fulani akisema kwamba Mondi huwaga anatamani kurudi kuwa mdogo kila wakati akifanya kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajichambua sana, anaangalia hii track inahitaji nini.
Okay.
Na ukiangalia kwenye uandishi pia Mondi, hata kama ni mwandishi mzuri lakini hafanyi kazi peke yake, anafanya kazi na timu.
Ni kweli.
Kwa hiyo ile level ambayo amefika sidhani kama atashuka.
Alright.
Pengine apotezee hiyo timu yake.
Maana tu kwamba mkiwa na timu unaenda mbali. Ukiwa peke yako unaenda spidi lakini
Inahitaji ushirikiano. Unakausha uko chini.
imeisha. Mtazamaji, oye, niambie kwamba oye, maoni yako ni gani kuhusiana na Mondi kama Mondi, kuhusiana na album ya kwake ambayo inakuja sasa hivi ya Bongo Flava, lakini pia ana ujio mshikaji wa remix ya Holiday pamoja na Rick Ross.
Aha. Yeah.
Vile vile uniambie muziki wake Diamond sasa hivi unauchukuliaje, ama unauchukulia tu poa kama kawa kama kawa. Anyways, kupitia sema comments, dondosha comment ya kwako, niambie comment yako ni gani kuhusiana na Mondi kama Mondi, au sio bana?
Yeah.
Lako la mwisho kwa mtazamaji ambaye right now anacheki,
Bana, ningesema kwamba shukrani za dhati kwa yule ambaye anatazama Captain Nyota TV bana, ndio mwanzo tu mko kuna alika maua.
au sio bana?
Na tuko hapa bana, tutakuwa na kuchambulia za wiki kali ambazo zinaingia kwenye masikio yako, unapata mambo yanakuwa fresh kabisa, au sio?
Oh yeah.
So ningependa kwamba utume ujumbe wako mfupi hapo kwenye comment section, utuambie kwamba unahisi aje ama maelezo yako ni yapi kupitia mazungumzo yetu, na utakuwa unafanya mambo yanakuwa maridadi sana, au sio?
Au sio?
Kwa sina mengi tu, tuachie mtazamaji afanye mambo yake kama ke.
Oh nyade, oh, tupatane on to the next one kama kawa kama kawa, subscribe, unyama unakuja ni mwingi sana. Oh yeah.
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Photo 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.